Na wakazi wa kaunti ya Kiambu pamoja na viongozi wa kisiasa katika nyadhifa mbalimbali sasa wanaitaka tume ya kupigana na ufisadi nchini EACC na ile ya upelelezi DCI kuanzisha uchunguzi wa jinsi fedha za umma zinazotumika. Na kulingana na baadhi ya wakazi, Gavana Paul Kimani Wamatangi anametenga fedha kwa miradi isiyokuwa na manufaa ya moja kwa moja kwa wenyeji wa Kiambu. Aidha, viongozi wa kisiasa wamempa gavana Wamatangi wiki 2 kushauriana na wakili wadi na wabunge ili kuafikiana miradi ya kupewa kipaumbele kabla ya madiwani kuwasilisha hoja ya kutokuwa na imani naye.
Na ndio sasa imefika pahali tunauliza EACC ikuje Kiambu haraka, hivyo inawezekana wakuje haraka haraka speed, ndio wachukue hiyo mahesabu na waanze kufanya, ndio watu wa Kiambu wasikapoteze pesa ingine.
Samaki sasa tutalelea kwa ndoo ama tutazilelea wapi? Hatuna fish pond.
We have issued our ultimatum to the governor that if he doesn't shape up within the next 21 days, we are going to proceed and file a notice of impeachment, a motion of impeachment to the County Assembly of Kiambu.
Sasa wewe ujiulize, kati ya kuleta dawa kwa hospitali na kuleta chicks, which is more important?
Time is now for him to change tact. I would not in any case approve of his removal for now, but he must change to work for the people.